Tukio la maajabu limetokea katika soko Posta, kaunti ya Migori, baada ya wafanyabiashara kuvamiwa na nyuki na kuwapea majeraha makali wakiwa katika biashara zao. Hata hivyo, nyuki hao wamepelekea hasara kubwa, hususan kwa wauzaji kuku katika soko hilo. Kulingana na wafanyabiashara hao, Joel Onyango, nyuki hao wanaoshikiliwa katika jengo la shirika la fedha la kilimo karibu na soko hilo wamesababisha wafanyabiashara wengi wa kuku kuhesabu hasara mara nyingi kutokana na nyuki kuwachoma kila mara huku na kuwasababishia magonjwa na hata kulazwa hospitalini.
Sana kama wafanyabiashara hapa leo hii sana ni ya mara ya nne. Na tumekuwa tukitembelea watu wa FC juu hapo ndio inatokezea kuingia kwa soko. Last week iliua kuku 9. Leo tuko na kuku karibu 3. Tunazidi kuwa na hasara. Watu wa nguo imeuma watu sasa, hata wengine wako hospitali sasa hii. Tunaomba serikali kuje iangalie kitu leo juu hii kitu inazidi itaua watu. Watu wanabiashara wanaumia. Hii sasa ni leo ni safari yake ya 4. Tunaomba wakuje watusaidie.
Mmoja wa wafanyabiashara hao, Jane Robi, alisema kuwa nyuki hao walimvamia na kumpa majeraha katika harakati za kuwaokoa kuku zake baada ya kupoteza kuku 11 hapo awali. Anasema tukio limewafanya wengi kuogopa kufanya biashara zao katika soko hilo, kwani wengi wanahofia maisha yao.
Mkono, sikio, kuja hapa pote na venye nimefura. Tunaomba hata nyinyi mtusaidie jinsi venye mtatusaidia.
Giduogo ka ikete nyaka.
Mtusaidie, mwambie hata serikali watusaidie. Juu saa hii hatuwezi uza. Sasa tupate wapi hata riziki ya jioni yenye tutapea watoto? Angalau mkatusaidia yao.
Wafanyabiashara hao sasa wanaitaka mamlaka inayohusika kuhakikisha kuwa nyuki hao wapotezwa kabisa kwenye soko hilo ili waweze kufanya biashara zao kwa urahisi kama ilivyokuwa hapo awali.
Ili watusaidie ili hizi nyuki ziondolewe hapo, tubaki kama tuna nafasi nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo mimi ninaomba kwamba serikali pia iingilie kati kama hawatachukua hatua mapema ili tusaidike.
Wafanyabiashara wengi wa kuku ndio wanaoathirika zaidi, kwani kuku wanaouza huwa na majeraha ya nyuki na kupelekea hasara. Fatma Ahmed, Runinga ya Ebru.